Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali dogo la niongeza. Kama alivyosema kwenye swali lake alivyokuwa akilijibu sasa hivi, ni kweli ili tuweze kufanikiwa katika kilimo ni lazima tuinvest kwenye kilimo cha umwagiliaji. Mbali na miradi yenu nyinyi serikali, wananchi maeneo mengi wamehamasika kwenye kilimo cha umwagiliaji, wakiwepo wananchi wa Bunda kata ya Nyatwali ambayo ina maeneo matatu: Nyatwali, Serengeti na Tamau. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaenda kuutembelea huo mradi mkubwa na akatoa ahadi pale.
Swali Mheshimiwa.
Kitu kikubwa ambacho wanahitaji, ndio naenda kwenye swali.
Uliza swali Mheshimiwa Esther.
Kitu kikubwa wanachohitaji, hawana mashine zenye uwezo mkubwa wa kutoa maji ziwani na kuleta kwenye mradi.
Uliza swali.
Sasa ni lini serikali au mna mkakati gani wa kuhakikisha wananchi ambao wameamua kuinvest kwenye mradi wa umwagiliaji mnawawezesha katika vifaa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie nafasi hii kuwaomba waheshimiwa wabunge wote, serikali hasa serikali za mitaa, na tumewaandikia TAMISEMI kuwaomba wa involve serikali za mitaa maeneo ambayo mnadhani kwamba kuna quick wins ambazo tunaweza kuwa na gharama ndogo za uwekezaji na zinahitaji cost ndogo, karibuni. Na Mheshimiwa Esther, mimi nakukaribisha wizarani, njoo tuleteni andiko kama mnadhani kwamba kuna mahitaji rahisi ya kuweza kufanya. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba wakurugenzi wa halmashauri, swala la umwagiliaji na swala la kilimo sio swala la Wizara ya Kilimo peke yake, ni swala ambalo linatuhusu pamoja. Tuwaombe wakurugenzi, kwa kuwa moja ya chanzo cha mapato wanachokipata kinatokana na mazao, ni lazima 20% ambayo imeelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu inayotokana na sesi ya mazao wairudishe katika sekta ya kilimo, hasa umwagiliaji na ugani, ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu kuweza kujikwamua katika maskini. Na sisi wabunge ni wajumbe wa baraza la madiwani na kamati za fedha. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane katika hili.